Video moja imekuwa iki circulate kwenye mitandao, tunaanzaga na trending topic. Imekuwa iki circulate kwenye mitandao. Hatutaiplay kwa sababu ni privacy ya watu, hatuwezi kuicheza kwenye TV, lakini ilikuwa inaonyesha maharusi wakiwa wanatoka kwenye harusi, afu bwana harusi inaonekana yani yuko hapa, yani kama amelewa hivi, sawa, yani mpaka ameshikiliwa na marafiki zake.
Mm.
Kwa hiyo tukauliza, jamani, unajua harusi yako una kila right ya kuenjoy, ku have fun, ni siku yako ya muhimu ya pekee kubwa kabisa. Kwa hiyo je, ni sahihi kulewa kupitiliza kwenye harusi yako? Tunauliza tu hilo swali, hatumcondemn mtu wala hatumjudge mtu. Tunauliza tu, kuna ambao watasema ni sawa, kuna ambao watasema si sawa. Je, wewe unaonaje kupitia facebook.com/eatv.tv, au unaweza ukapiga simu au unaweza ukatumia kwenye Instagram. Guys, mnaonaje maharusi wanaolewa mpaka kupitiliza kwenye harusi?
Mm.
Imekaaje hiyo?
Mi naona si sawa kwa upande wangu, kwa sababu kwanza inakushushia kwanza heshima kidogo kwa wakwe zako, kwa sababu pale kuna watu wengi ambao wapo, kuna wakwe zako upande wa mkeo, kama ni mwanamke, kama ndo umelewa sana au ni mwanaume, pale kuna pande zote mbili, kuna ndugu jamaa na marafiki, kuna wengine hawajui tabia zako ziko vipi.
Kwa nini?
Kwa hiyo pale kitendo cha wewe kulewa kupitiliza, kila mtu kumbe bwana ndipo hivi. Yaani hapa kwenye shughuli yake hii ataka kujificha, ina maana akiwa kawaida anakuwaje? Si ndio analaba? Kwa mwisho wa siku kuna thamani fulani kidogo atakushusha, alafu inakuwa ipendezi. Kwanza utosherekea vizuri kwa sababu utahitajika kukata keki pale, mambo ya pete na nini, mambo ya cheers, mambo ya kufungua mziki. Ah, wewe ndugu yangu ndio uko hapa mtungi, tunaambiwa kafungue mziki. Ya hivyo. Kamvalishe pete mpenzi wako, baada ya kumtia kwenye kidole unampeleka jichoni. Umeelewa, uelewi kitu. Unamkata keki, baada ya kukata keki picha unamkata mkeo kidole pale. Bahati mbaya inakuwa ipendezi.
Jamani, yala.
Kuwa tuwe na star, unaweza ukanywa lakini kwa wastani, kwa ajili unafurahia siku yako ya harusi. Piga vinywaji vyako vile vitatu kuchangamka, kutoa ile aibu. Maana watu wengine hawawezi kucheza, hawawezi kuongea bila kupiga start pale.
Yes. Alafu macho yote yanawaangalia nyie.
Si unaweza ukapiga start yako ili mradi kutoa ile soa. Lakini mwisho wa siku ukitaka kulea sasa ufurahie, siku ya pili yake tayari mkufungate kunywa mpaka ugalegale.
Okay.
Mpo wawili chumbani hakujui mtu, lakini pale wako zako utawatia mashaka. Ah, mtoto wetu kweli kapata mume hapa? Au mtoto wetu kweli kapata mke kweli hapa? Mke analewa hivi mbele za watu, kwa haipendezi.
Lakini je, sawa, Mwanne, mimi nimekuelewa vizuri sana na umeongea vizuri sana. Dela, unadhani kwamba katika mwanamke na mwanaume mkifunga ndoa, mwanamke ni mbaya zaidi kunywa na kulewa kushinda mwanaume?
Ni mbaya zaidi kwa mwanamke au mwanaume? Both ways ni mbaya kusema kweli, kama mwanaume alivyosema, unajitia aibu, alafu kuna vitu ambavyo utabidi ufanye hutoweza kufanya. Lakini mimi kusema kweli sina, I don't have anything against, na sito kujudge kabisa, sito kuangalia nikasema eti oh umelewa, kwa sababu at the end of the day hiyo ni siku yako, ni siku yako ya harusi, unataka kusherekea. Kwa mfano mtu mwingine anaweza kuwa hajawahi kunywa pombe kabisa, alafu mtu anakuja, "Unajua kapombe," au anakunywa lakini hanywi sana, lakini anakuambia kapombe kanakusaidia nini, ku lift up your confidence. Kwa hiyo yule mtu anapewa kapombe kidogo, glasi moja mbili, kashafanya nini, huwezi kujua nanilia mtu, lakini at the end of the day ni harusi yako, ni siku yako, fanya unachokitaka, fanya unachojisikia. Lakini kwa sababu ya macho ya watu na sehemu tuliyokuwepo Afrika, yani unajua ile kila mtu, lakini kwa mfano nje huko majuu, mama mko mwenyewe analewa, anamuona yuko zaidi.
Watu wanaona kawaida tu.